Pamoja na mkurugenzi wa halmashauri hiyo kujitetea kuwa tatizo la mtandao, madiwani wanasema kuwa hawapo tayari kuendelea na baraza hilo mpaka wajue pesa hizo zipo wapi.
Agenda hizi leo hatupokei. Zaidi ya hapo, sisi tuko lazi turudi bure, mtutengeneze mwongozo, muandae fedha hizi, hata kama mtuandalie kwanza zile za toka mwezi wa pili mpaka wa tano, kwa sababu mwaka wa serikali mpaka mwezi wa saba.
Madiwani ambao ni wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata Kamaka wanasema kuwa wamesimangwa na wenye viti wa vijiji kutokana na fedha hizo kutorejea kwa ajili ya maendeleo pamoja na kukusanya mapato.
Kwenda kufanya mabaraza ya maendeleo ya kata kwenye kata zetu, tunavyohojiwa na tunatoa majibu tuliopewa na mkurugenzi ndani ya halmashauri, watendaji tunaambiwa zimeingia za mwezi mmoja.
Sababu ya kuendelea kuzungumza hapa, huko maendeleo yamedorora. Huko ndani ya wenye viti wa vijiji, kwenye vijiji tunakotoka, kwenye kata, ni ugomvi kuhusu fedha hizi.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Valentino Hongoli anawaomba madiwani bila mafanikio kusubiri taarifa ya fedha ambayo itaonyesha sababu ya kutorejeshwa fedha vijijini kwa ajili ya maendeleo na waendelee na kikao hicho.
Kuwaeleza ni kwa nini hizo fedha hazirudishi kwenye vijiji na kata. Tungekuwa tumetoa maelekezo na tukatoa sababu hizi, sidhani kama wajumbe wangehoji.
Mkurugenzi anasema kuwa kuna matatizo ya mfumo wa kutoa gawio hilo kwa halmashauri hiyo, na mweka hazina naye akiwa upande wa mkurugenzi wanasema
Watu wamelalamikia sana mfumo huu. Sasa mimi nakuwa na mimi sina jinsi ya kufanya. Kweli mwezi wa 7 mfumo ulifunguka, kwa sababu sisi tulifunguliwa tulikuwa wa
Mashine ya tatu zinakubali, mbili zinakataa. Kwa hiyo ni kwamba mapato yanaingia kwa baadhi ya mashine.
Kwa madiwani waliorudia tena katika baraza hilo kwa muda mrefu, wanasema kuwa kuna baadhi ya kata hazijapewa fedha zake za maendeleo vijijini na mpaka sasa wanaingia katika awamu hii bado fedha hizo hawajazipata.